Na kwa nini anaishi na girlfriend yake na we uruhusiwi kukuwa na friend, boyfriend?
Mimi ndo Sijui, hata sina boyfriend. Mi sina boyfriend. Brayo, like nimechoka. I wish hiyo simu yangu ingine imeenda kuundwa. Niko na more and more documents, nini, photos, evidence. Amenigonga, anataka kunigonga na mambao, anataka kunigonga na nini ya TV, stand ya TV.
Surely.
Amekata mguu ya anti yangu, alirusha glass ikamkata mguu.
Surely.
Amenirushia kio yangu, akanirushia, akavunja laptop, MacBook.
Oi. Oh.
Mimi ndo nika I fixed that laptop.
Hey.
Amekuwa akinimistreat, alafu hapa anaanza kusema uongo ati sijui.
Kusema kweli guys, sitaki kusound rude, but nani akiwa kwa akili zake timamu anaweza chukua advice ya Nyako? Tell me, we kama Nyako anaweza ku advise, it's up to you. Mimi hawezi ni advice. How can a grown up mwanamke mzee anaamuka ana advise mtoto wa mdogo kama huyu ati kukuwa na boyfriend, kukuwa na mubaba, whatever, just because brother wa 25 years ako na girlfriend? Nani huchukua advice za Nyako? Hao watoto wa Milly Wadok, hao watoto wamebaki yatima. Na nyinyi TikTokers, kesi za hao watoto zikiwakujia, you should not take this case kama normal cases. How I wish Peter Kioi angekuwa nje. I wish Peter Kioi angekuwa sawa, angeadvise watoto wa Milly Wadogo vizuri sana. Nyako ana support watoto kuenda kudinyana na huko, yani ana support usherati ya watoto Nyako at her age. Nyako, instead of kuongea na hawa watoto, watoto wa Milly Wadogo, whether watakosana, watapigana, they both need each other. Ni wao wawili versus the problem, not the Brayo versus Sheila versus the pro. Ni wao wawili against whatever they are facing. So we mtu kona akili timamu, hawa watoto wakikuletea issue, you should try to reconcile, not to separate. Sasa Nyako ako na akili gani akijaribu kuseparate hawa watoto? Akili gani ukijaribu kuseparate these kids? Brayo, Sheila ataachana na Brayo haende wapi? Sheila ataachia nani Brayo? Brayo ataachia nani Sheila? They need each other. Mama yao alikuwa na watoto wawili. You cannot afford kuleta separation kati ya hawa watoto Nyako. You cannot do that. Nyako, you cannot bring separation kwa hawa watoto just because umeseparate watoto wako wako hapa na pale hawana mwelekeo. Usiseparatisha watoto wa Milly Wadogo. Usikubali. Milly mwenyewe alifanya mistake kukubali msichana aanze kukuwa na boyfriend at the age of 14, 13. Alikosea. Alikosea sana kukubali Brayo aanze madawa akiwa mdogo. Alikosea. But saa hii jua yuko, how are we going to let them waharibiwa na hizo mistake zenye mama yao aliharibu, alileta? No. Tafadhali wenye mnaingilia life za hawa watoto wa Milly, jaribuni kuongelesha hawa watoto, they both need each other. And let me tell you, Sheila anapenda Brayo na Brayo anapenda Sheila from the way they talk. Lakini hakuna siku tutasupport ati oh, kaeni kivyenu kivyenu, they are still young. One day Sheila will be grown up. Sawa, ataona hey, ile kitu Brayo alikuwa ananiambia ilikuwa ni ukweli. One day Brayo will be more mature. Atakaa chini aone hey, ile kitu nilifanyia my sister that wasn't good. But you have no right kuambia mtoto ati wachana na mtoto ukuje Germany tupige tuchape life. Mtoto wa 16 years anakuja kwako wewe mama mzee mpige life. Munapiga life gani? Life gani mnapiga? Unakuja kumfundisha kuteka? Unampeleka kwa mganga pia yeye ajue mambo na kutekateka wazungu, ama unampeleka mambo na tap tap, ama anakuja mfanye nini? They both need each other. These kids should be advised to not be going against each other, but to solve the problem. Hawa watoto wawili ni kama couples. Ukiona couples wamependana sana, au couples wakipata shida inakuanga the problem versus them.
Not bibi versus bwana, no, ni the problem versus them. So Brayo na Sheila ni the problem versus them. Misunderstanding kidogo haiwezi fanya nyinyi ma TikTokers mwanze kuseparate hawa watoto more. Nyako had no permission at all kucall Sheila, kuanza kumuconfuse, kuanza kuongezea hate. Unaplan hadi chuki aje chuki kwa mtoto mdogo kama Sheila? You shouldn't do that. Imagine, you should not. Brayo alikuja akajiongea whether anakunywa madawa. Tutamchukia juu anakunywa madawa? Tutamchukia? Tuende tumchukue tumuzike akiwa hai juu anakunywa madawa? Hmm? I'm sure hata Sheila mwenyewe anaomba sana ndugu yake akuwe sawa. This girl should be praying ndugu yake akuwe sawa. But mkiingiza Nyako sometimes hata wajinga huzeeka. Imagine. Wajinga huzeeka. Ndio nikasema I wish Peter Kioi angekuwa pale rehab. Peter anakuanga na advices mzuri sana when it comes to issues like this. And I'm sure Peter angewaambia something yenye inaweza wasaidia. And not kuwagonganisha vichwa more than they are. Si kuwafanya wakosane more than venye wamekosana. Eh? You guys, what do you mean? Brayo anahitaji Sheila, Sheila anahitaji Brayo, and they need each other. Hmm? Hakuna normal person anaweza chukua advice from Nyako, hakuna. No one. No one. Alafu kitu kingine yenye mnaingilia hii issue, mjue wote hawa watoto wawili kuna stage wako inawasumbua. Sheila hajamalizana na mambo na adolescence. Hajamalizana na mambo na adolescence. Brayo na yeye pia ako na kale ka stage kanamsumbua, ako kwa ka stage fulani. So they need kuongeleshwa, not kukemewa. Nyako should understand that. You know, sometimes I wonder venye mna dealingi na watoto wenu, because you can't come to social media unaongelesha mtoto hivi and you make us think like you are not even a qualified mother. You are not even a qualified guardian, bwana. You are not. Eh? Ati brother yako anakubaliwa aje kukuwa na girlfriend na wewe hauna boyfriend? Does it mean hujaona watu wa 20 years wameoana na sasa wamekaa? Kuna some marriages zili start at the age of 20. Those people are growing old together. Because mtu huanza kugrow akifika 18. So utaambiaje kijana wa 25 ati asikuwe na boyfriend, like asikuwe na girlfriend? He should even get married as early as he can. Akiwa that 25, he should get married. Mimi I thought utauliza kwa nini Brayo ako na girlfriend, si heri hata amgeuze akuwe bibi. But akili yangu na yako ni tofauti. Akili yangu na ya Nyako ni tofauti. TikTokers, kuweni careful sana, Nyako ataseparatisha hawa watoto. Nyako will destroy the relationship between Sheila and Brian, and these kids will come to regret it after. Na Nyako hana anything good to offer Sheila, hana anything good to offer Sheila. Hana. Sisi ni mara ngapi hapa ameongelelea msichana wake, ako na msichana mmoja, ni mara ngapi amemwongelelea mabaya? Mara ngapi? Si alimshinda hadi akaenda kuishi sijui na nani. Si anashindanga Nyako kuja kwa social media akilia, "Oh, watoto wangu wamechukuliwa, sijui wameenda wapi, sijui wameenda wapi." Sasa mtu kama huyu unatarajia apee mtoto wa mtu advice mzuri kama gani? Hapana bwana Nyako, ah ah. Nyako, deal na watu wazima kama wewe. Issue na watoto wa Milly wa Doc. Keep all that issue away from your mouth because you are not qualified at all kuadvise hawa watoto. Nilifeel vibaya sana ati kwani ako na boyfriend na girlfriend na wewe hauna boyfriend, you are not allowed. In Kenya hatukubali watoto kuanza usherati, hatukubali usherati za watoto. Hatukubali hizo vitu. Hizo ndivyo vitu tunajaribu kukemea leo hii. Na hizo ndivyo vitu zinafanya watoto wapotee saa hii. Tunakemea huko hapo unamuadvise akuwe hivyo. Eh? Mama bila adabu. Ah.